Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Jumanne ya tarehe 27 ya mwezi wa 8 mwaka 2019 tunakutana katika Habari Clouds. Mambo niliyokuwa nayo leo ni wakati sasa umefika kuisaidia Afrika iweze kusimama yenyewe kama yenyewe, lakini pia wanawake wametakiwa kujitokeza katika nafasi za uongozi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hapa nchini Tanzania. Brazil pia yakataa msaada wa G7. Hayo pia tutakutana nayo katika Habari Clouds. Lakini Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa yeye amezungumza na viongozi wa kampuni ya Toshiba kule Japani. Kwenye habari za michezo, TFF yenyewe imeanza sasa maandalizi ya mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Mimi ni Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinaitwa Habari Tanzania. Nchi za bara la Afrika ikiwemo Tanzania zimesema kwamba wakati sasa umefika kwa nchi zinazoendelea kuweza kusaidia Afrika kujitegemea na kuiwezesha pia kutumia rasilimali yake yenyewe kwa maendeleo ya watu wake, lakini pia badala ya kulifanya bara hilo kama eneo la kuweza kupata malighafi ya kuhudumia viwanda vya nchi zinazoendelea. Tupate taarifa zaidi na Godfrey Kusolwa.
Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi ameyasema hayo baada ya kushiriki mkutano wa mawaziri na maandalizi ya mkutano wa 7 wa kimataifa wa Tokyo kuhusu maendeleo ya Afrika TICAD uliofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Pacifico jijini Yokohama nchini Japani. Ameongeza mkutano huo pamoja na masuala mengine umesisitiza umuhimu wa uwepo wa miundombinu ambayo inaunganisha nchi za Kiafrika ili kuliwezesha bara la Afrika kuwa na miundombinu ya usafirishaji imara na ya kisasa yenye lengo la kuleta tija kwa wote.
Kipindi kimefika sasa mahusiano kati ya Afrika, bara la Afrika na mabara mengine au jumuiya nyingine yajikite katika kuliwezesha bara la Afrika kujitegemea zaidi na kuliwezesha kutumia rasilimali zake kwa maendeleo ya wananchi wake, badala ya daima kuwa ni mahali pa kupata malighafi kwa ajili ya viwanda nje.
Profesa Kabudi akaongeza pia mkutano huo umeazimia kuzitaka nchi zilizoendelea kuongeza fedha zaidi kwa ajili ya kutoa huduma za kijamii hususan katika nyanja za afya kwenye kupambana na malaria, kifua kikuu na ukimwi, sambamba na Afrika kuwajibika kuchukua hatua zote za kuhakikisha uwepo wa utawala bora, usalama na amani.
Jambo jingine ambalo limejadiliwa kwa makini hapa ni kuhusu kuongeza fedha zaidi katika maeneo ya afya na hasa katika kupambana na magonjwa kama malaria, kifua kikuu na ukimwi.
Waziri wa mambo ya nje wa Japan, Kono Taro, akazipongeza nchi za Afrika kwa kupiga hatua kubwa katika maendeleo kupitia ushirikiano na Japani na kwamba nchi yake itaendelea kuunga mkono jitihada zinazotekelezwa na nchi hizo ili kuziwezesha kufikia malengo ikiwemo mapinduzi ya viwanda.
Basi sawa, hilo ni jambo jema zaidi. Kipata watu ambao wanakuunga mkono kwa ajili ya kuweza kuendelea, usimame mwenyewe, usiendelee kuwa tegemezi. Mimi nafikiri ni jambo ambalo tunalihitaji sana kwa karne hii. Hii ni Habari Clouds. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba mwaka huu, wanawake wametakiwa kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi na pia kupiga kura ili tu kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kufanya maamuzi, licha ya kuwepo kwa baadhi ya wanawake ambao hawajaona umuhimu wa kushiriki katika zoezi hilo. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inaletwa kwako na Jacqueline Kombe.
Ni vigumu kuamini, lakini ukweli ndio ulivyo. Baadhi ya watu hawana muda kabisa wa kufuatilia habari za uchaguzi wa serikali za mitaa.
Uchaguzi wa serikali za mitaa mimi sifuatilii sana kihivyo, sababu muda mwingi nakuwa nipo hapa tu, nikimaliza naenda nyumbani na mambo mengine. Kwa hiyo mambo ya sio uchaguzi wa kupiga kura Sifuatilii.
Wakati hali ikiwa hivyo kwa Umi, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, Somoin Jeremia kutoka wilayani Longido anasema mwamko wa wanawake huko Longido ni mkubwa, huku Teresia Vincent akieleza utayari wake katika kupiga kura.
Kwa sasa hivi kuna mwamko mkubwa sana, hasa katika maeneo ambayo mimi nimetokea na hata katika serikali za mitaa hii inayokuja. Kuna uwezekano mkubwa sana wanawake wakashiriki katika uchaguzi. Kwa nini? Kwa sababu kumekuwa na uhamasishaji. Mashirika mbalimbali wamekuwa wakiwahamasisha kwamba mna nafasi katika kuisemea haki zenu.
Siwezi kugombea ujumbe au chochote kile kwa sababu hapa mjini nipo, shamba nipo. Yaani shamba ndo nakaa sana. Nikija hapa nakaa tu kidogo naondoka kwa sababu nalima kule nyumbani. Lakini kwenye kupiga kura nipo.
Ili kuhakikisha wanawake wanashiriki kwa wingi katika uchaguzi, mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Msichana Initiative Rebecca Gyumi anaeleza namna wanavyozungumzia ajenda ya wanawake na wasichana, huku mkurugenzi wa Women Fund Mary Lusimbi akitoa rai kwa wanawake kushiriki uchaguzi.
Ajenda ya mwanamke na msichana hasa inapokuja swala la ushiriki kwenye masuala ya kisiasa ni ajenda muhimu na ni ajenda ambayo tunafikiri sisi kama wanawake imefika wakati sasa tuendelee sio tu kupaza sauti, lakini kuhakikisha kwamba tunashiriki na tunahamasisha wanawake ambao wenye sifa waweze kushiriki.
Kwa hiyo mimi nategemea uchaguzi huu na wanajamii na vyama vitaona hii hazina iliyoko kwa vijana wa kike hasa, make si wengi sana, waweze kukuza nguvu zao kwa kupitia njia ya uchaguzi. Na huwezi kukuza hizo nguvu na kuonyesha taifa letu linataka nini na kuingiza sauti zao kama hujawachagua.
Msichana Initiative imewakutanisha wanawake wa rika tofauti kuzungumzia masuala ya harakati za ukombozi wa wanawake na wasichana.
Wanawake wote hongera, hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi.
Kama wewe ni mwanamke na unanitizama, kuanzia leo anza kuweka juhudi binafsi na kufahamu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unafanyika mwezi wa 11, nini kinatakiwa na sehemu yako ni nini, unatakiwa upaswe nini, nini kitaendelea ili uweze kuwa well informed. Kampuni ya Elimu Solutions imeandaa tuzo zitakazo au zinazofahamika kama Tanzania Elimu Awards kwa lengo la kuthamini utamaduni na kutunza pia, lakini tu vile vile kutambua mchango wa wanafunzi na wabunifu wanaofanya vizuri kwenye sekta hiyo. Jerome Risasi alichokifanya yeye ameangazia taarifa hiyo, na hapa studio inaletwa kwako na Jacqueline Kombe.
Ndoto za wanafunzi wengi ni kusoma kwa bidii ili baadaye nao waje kuwa wenye mafanikio maishani. Hata hivyo, ili kufikia azma yao, wanafunzi hawa wanatakiwa kutiwa moyo. Mfumo huo ambao zamani ulikuwa ukiwabainisha watoto waliokuwa wakiitwa Tanzania One sasa umefifia. Lakini je, ni nini kinapelekea hali hiyo? Clouds TV inafika katika shule ya Mikocheni Islamic ili kujua watoto hao wanahitaji nini ili kufikia ndoto zao.
Nitakachoomba sana ni wanipeleke shule nzuri, sio shule ya kawaida, shule nzuri ambayo inalingana na uwezo wangu.
Tulivyoingia la saba tulifanya mazoezi ya kutosha, mitihani ya nje na ndani ya shule na mazoezi ya mara kwa mara kila siku.
Kampuni ya Elimu Solutions inaona hilo pekee halitoshi na inaamua kuandaa tuzo za Tanzania Elimu Awards kwa lengo la kuthamini utamaduni wa kutunza na kutambua mchango wa wanafunzi na wabunifu wanaofanya vizuri kwenye sekta ya elimu.
Tunaamini kabisa utamaduni wa kushindana na kupongezana ambao ulikuwepo utasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuinua mafanikio ya kwenye elimu.
Catherine Dosi ni mkurugenzi wa mauzo na masoko Elimu Solutions. Hapa anazungumzia mchango wa tuzo hizo kwa wanafunzi walio mashuleni.
Naomba kuwakaribisha na kuwasihi wadau wengine washiriki na sisi, watu join kwenye Tanzania Elimu Award kwenye kushiriki kuhakikisha kwamba inatokea na tunaleta hamasa kwenye jamii yetu.
Tulipoona jitihada hizi ambazo zinafanywa na Elimu Solution katika kutambua michango mbalimbali ya wadau mbalimbali ambao wamewekeza katika elimu, na sisi pia tukasema tuungane nao.
Tuzo hizo zilizodhaminiwa na Asas Limited Zitatoa tuzo 32 kutoka kwenye vipengele vikuu 11, ikiwemo mwanafunzi bora, mwanafunzi mwenye mahitaji maalum, mwalimu bora na shule iliyofanya vizuri.
Kila la heri kwa wazo zuri lenye tija katika jamii ya kwetu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametimiza ahadi ya kugharamia matibabu ya kijana Shirafu Hamza alikuwa akisumbuliwa na tatizo la saratani iliyopelekea uvimbe kwenye upande mmoja wa uso. Taarifa kamili huyu ni Hussein Mihayo.
Makonda aliona taarifa za mgonjwa Ashirafu akiomba kusaidiwa matibabu kupitia kituo cha utangazaji cha Clouds Media akiwa Bukoba mkoani Kagera, jambo lililomgusa na kufanya utaratibu wa kumkatia tiketi ya ndege ili awahishwe hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu, na Julai 27 aliwasili uwanja wa ndege na kuwahishwa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Makonda amesema anamshukuru Mungu kuona hali ya Ashirafu kwa sasa inaendelea vizuri tofauti na ilivyokuwa awali.
Nawashukuru sana tena tena Muhimbili, na wala msichoke. Mimi na ndugu wengi na ndugu zangu wengi ni wale wenye uhitaji mkubwa, na nyinyi mmekuwa sehemu ya msaada kunisaidia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, na hatimaye tunafika kwenye hatua ya kurudisha furaha japo kwa mtu mmoja ambaye amekata tamaa.
Kwa upande wake, mgonjwa Ashirafu Hamza ameelezea namna alivyokuwa akiishi kwa tabu na mateso kwa muda mrefu kutokana na kushindwa kumudu gharama za matibabu.
Baada ya kujua kwamba nimeleta na mheshimiwa mkuu wa mkoa amefurahi. Nimefurahi sana sana na najisikia faraja kwa kuwa niko chini ya usimamizi wako na nahisi kama kitu kinaenda vizuri.
Uongozi wa hospitali ya Muhimbili nao ukatoa neno kuhusu mchakato wa matibabu ya kijana Ashirafu.
Kwanza tukamfanyia upasuaji, ulikuwa upasuaji mkubwa, ingawa ugonjwa ulikuwa mkubwa na upasuaji ulikuwa mkubwa. Nashukuru Mungu tumepasua salama na ametoka salama kama unavyomuona.
Paul Makonda, good job bro. Keep it up, a good spirit. Wakati umefika sasa wa kuisaidia Afrika kuweza kusimama yenyewe kama yenyewe bila kuwa tegemezi tena na mataifa ambayo yanaendelea. Wapi kimetokea hicho? Ni kule Japan ambako mkutano ulikuwa unaendelea mahali hapo. Lakini sasa rafiki yako Mwewe pia analo jambo ambalo anataka aweze kukujuza. Karibu.
Ndugu zangu, katika mambo ambayo Mwewe yamemstaajabisha katika zunguka yake yote ni jambo hili linalofanywa na abiria wa Wanging'ombe ambao hawajali kabisa maisha yao. Tazama jamaa huyu alivyokaa juu ya mzigo ambao nao wala hauna uhakika kama utafika salama huko uendako. Hebu pima kasi ya gari hii aina ya Toyota Hiace ambayo imejaza abiria pomoni, alafu pima na uwezo wa abiria hawa walio juu ya mizigo kuweza kuhimili mikiki mikiki ya barabara hii ya vumbi. Mwewe anafahamu kuwa wewe mmiliki wa Mpoma Express hujui kinachoendelea huko barabarani, ila kwa sababu yeye jicho lake linaona mbali, ameamua kuoneshe ukiukwaji wa sheria huu unaoendelea. Wakati Mwewe anajiuliza maswali juu ya dereva na kondakta wa basi hili walikopata ujasiri, changamoto anairudisha kwa wahusika mnaosimamia sheria za usalama barabarani. Kwanza, gari hili haliruhusiwi kupakia abiria hadi mlango ushindwe kufungwa. Pili, kwa kuwa mmekuwa mwachukulia hatua, wakavuka mipaka, wakaanza kupakia mizigo juu, ikiwa ni kuendeleza uhalifu huo. Kama hilo halitoshi, licha ya elimu yote ya usalama barabarani inayotolewa, mkawaacha wapakie na abiria juu ya mizigo. Jamani, hizi si dharau kwa vyombo vya dola eh? Wahusika Mpoma Express ipo na anachokitarajia Mwewe, nyie mnaosimamia usajili wa magari na usalama barabarani, mlichukulia hatua basi hili ili liwe mfano kwa madereva wengine. Kutoka barabara ya Njombe hadi Igwachanya ambapo madereva wanafanya wanavyotaka wao wenyewe, Mwewe amewaonesha tu, alafu huyo.
Asante sana Mwewe. Brazil imekataa msaada wa G7. Kwa nini? Tukutane hapa.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.